Usiku wa kuamkia leo Jumatano pale Mlimani City umefanyika uzinduzi wa album ya Barnaba. Mgeni rasmi alikuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Mwingine alikuwepo pale ni Waziri wa Afya Ummy Mwalimu pamoja na wengine. Diamond Platnumz alikuwa moja kati ya watu ambao walizungumza pale kabla ya Barnaba mwenyewe mwenye shughuli yake. Sasa katika speech yake amezungumza urafiki wake na Barnaba, jinsi ambavyo ameminspire na alivyomfahamu na mpaka kufikia stage ambayo alitaka kumshirikisha katika wimbo wake Kamwambie. Lakini alikuja kuongea vile vile, akachukua fursa ile akawasilisha baadhi ya hoja kama mwekezaji katika biashara ya muziki, kitu ambacho kinawakwamisha wawekezaji kufanya biashara na wasanii mbalimbali. Sasa akaeleza haya.
Sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida, wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati ilikuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wa kupata bahati ya kuzungumza na watu, wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gani.
Wakati Diamond Platnumz anaongea ilikuwa ni saa 6 kasoro. Dakika kama 45 baadaye kupitia Insta story, Ray Vanny akawa ameweka ujumbe huu hapa. Ni emoji tu za kucheka. Mind you, wengi wametafsiri kwamba hiki ambacho amekiongea Diamond Platnumz alikuwa anamlenga Ray Vanny. Kwa hiyo unaweza ukaona timing ya kile ambacho Diamond kakiongea na kile ambacho Ray Vanny kakipost katika Insta story. Kwa maana ya kwamba watu wametafsiri Ray Vanny kacheka kile ambacho Diamond alikuwa anakiongea katika uzinduzi wa album ya Barnaba. Hiyo ndo tafsiri iliyopo so far. Na ukizingatia lisemwalo kwamba mambo sio mazuri, uhusiano hauko vizuri kati ya Ray Vanny na Diamond Platnumz, bado Ray Vanny anadaiwa, anatakiwa alipe pesa zile, na ndio maana Diamond amekuwa akiongea sana kuhusiana na uwekezaji huu, kuwekeza pesa nyingi halafu msanii anajificha nyuma ya viongozi ili asichukuliwe hatua na vitu kama hivyo. Sasa sijui Diamond alikuwa anamlenga nani pale, kwa maana ya labda kuna kiongozi ambaye pengine ameingilia kati sakata lake na Ray Vanny katika zile pesa ambazo anatakiwa alipe, kama mkataba ambavyo unasema ukiuvunja basi kuna gharama ambazo inabidi uzirudishe kwa maana ya uwekezaji ambao lebo imeuweka. Kwa hiyo tafsiri ya hiki ambacho Ray Vanny amekipost muda mfupi baada ya speech ya Diamond Platnumz ni kwamba amecheka kile kilichozungumzwa. Unaamini hivyo pia? Niambie katika sehemu ya comment.